Umeona maisha jinsi yanavyopita. Umeona? Yaani katika maisha unatakiwa ufanye majambo yako mapema sana. Unatakiwa ufanye majambo yako mapema sana. Pale unapokuwa umechelewa kufanya majambo yako mapema, mwisho wa siku maisha yatakuwa yanakimbia kama hivi mnavyoona hii video. Jinsi inavyokimbia. Yaani hujakaa mara hapa mara pale mara hapa mara pale. Umeona iko hivyo. Lakini cha muhimu zaidi ni kuweka malengo, ni kuwa na ndoto, umeona, ni kuwa na bajeti pamoja na time management. Yaani kwenye kila hatua, kwenye kila njia ambao unaifanya hakikisha una time management, hakikisha unaweka bajeti, iwe ni hela, iwe ni muda, lakini pia chunga sana marafiki zako ulionao, lakini badilisha pamoja na mazingira uliopo. Umeona, kuna mazingira mengine ambayo unakuta not favor kabisa. Kwa hiyo badilisha mazingira ambayo unaishi, lakini pia badilisha hata marafiki ulionao. Umeona, kuna marafiki wengine wanaweza wakawa ni kweli ni supportive, lakini pia kuna marafiki wengine ambao not supportive. Lakini pia ukiangalia kwenye upande mwingine wa kuhusiana na malengo, kuna malengo ya muda mrefu zaidi, lakini pia kuna malengo ya muda mfupi. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kuzingatia katika malengo, hakikisha unaandika, viweke katika vibao au viweke katika madaftari ambayo unahisi kabisa vinaweza vikawa vinasomeka. Wakati mwingine huwa tunatengeneza hata kadi ndogo inakuwepo inatembea kwenye mfuko wa shati, ili kila saa, kila muda unapokuwa unakumbuka, basi unasoma lengo lako. Umeona? Hivi hapo ni vitu vya leo vya kuzingatia. Kwa hiyo ukizingatia vitu vya namna hiyo utafanikiwa sana, utafanikiwa sana. Lakini usisahau kuwa mimi ndio Dr. Mbilinyi, mwandishi wa kitabu cha Unpopular Technique Book. Kwa hiyo hakikisha unatafuta hicho kitabu ukisome kwa kina zaidi, kwa sababu mle ndani kimeandika vitu vingi sana vya msingi, lakini vitu vingine kimeandika vitu vidogo vidogo ambavyo ukivizingatia ni kanuni za mafanikio. Umeona? Kwa sababu vitu vidogo vidogo ndio vitu ambavyo vinapeleka katika ulimwengu mkubwa. Kwa mfano, kuna siku moja nilikuwa nasoma story moja, kuna mtu mmoja ambaye alienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga akaambiwa, akapewa sharti moja, akasema ukikutana na kamnyama kadogo kaue. Umeona? Yeye alivyoenda kule akafika kule akakuta kamnyama hako ni kadogo sana, hakukaua. Akarudi tena mara ya pili, mganga akamwelekeza tena akamwambia ukikutana na kitu chochote kiue. Yaani hata kama ni hako kadogo kaue, kwa sababu hapo baadaye katakuja kao kajitu kakubwa. Umeona? Lakini kulingana na yeye hakuzingatia, akakaacha. Wakati anakuja kurudi mara ya tatu kuja kuua, akakuta ni lijitu likubwa sana ambalo hawezi hata kuliua, hawezi hata kufanya nini. Na kwenye maisha ni hivyo hivyo, vitu vidogo vidogo ndio vitu vinavyokuwa vitu vikubwa. Umeona? Kwa hiyo hiyo zingatia sana, ni principle ya mafanikio.